Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nina furaha kubwa sana, maana nimekuja hapa siwezi kutembea. Mimi ni mchungaji kutoka Dodoma, Mchungaji Veronica Martin Ane, lakini nimefika hapa nilikuwa siwezi kutembea, hata nikihubiri madhabahuni nalala kwenye madhabahu hivi. Upande wote huu umekufa mpaka kwenye miguu. Miguu hii vidole vinapasuka, vinatoa usaha. Lakini kuna mtoto wangu yuko hapa na rafiki yake walinipigia simu wakaniambia, njoo kanisani huku utapona mama. Nikamwambia ngojeni nitafute hela. Mungu akanipa hela. Nilimwambia Mungu, kama ni uponyaji uko madhabahuni nipe hela. Akanipa. Nikamwambia nakuja kesho, wakafurahi. Nikaja siku ya Jumapili nilikuwa hapa. Mungu akubariki baba.
Asante sana.
Mungu akupe nguvu. Nimepona sasa hivi natembea.
Oh.
Naweza kutembea. Siku nimekuja nilikuwa na niko hivi. Na mguu umeoza, inanuka, usaha unaotoka. Huu mguu ulinitesa sana.
Uliungua moto?
Nilikuwa kwenye Morning Glory.
Sawa.
Kuna mapambo walioweka. Kuna kipini kilinichoma kwa chini. Tena haijanichoma sana. Nilipofungua tu kanisa. Mguu huu mwaka huu wa tatu. Sasa unapona, umefanywa operation mara tatu. Unapona, vidole vinapasuka yenyewe. Inaanza kuoza. Kwa hiyo naomba, naomba, naomba. Juzi nikasema Mungu, nikikanyaga yale madhabahu, mimi nipone kama ni mtumishi wako. Bado sijafanya kazi yako. Ninamshukuru Mungu watoto walioniita, namshukuru Mungu nimefika hapa sasa hivi mguu umekauka. Umeanza kukauka, kimeanza kukauka.
Umekauka kabisa na umepona. Mashida.
Mnaokaa mahali hapa mko mahali sahihi. Baba huyu anaachilia mafuta. Mungu abarikiwe. Baba ubarikiwe na familia yako.
Barikiwe sana mama. Mpe Yesu makofi kabisa. Unaona watumishi mahali wanakopita, wanafungua kanisa, anapamba kanisa, anachomwa tu na kipini kile. Kalia mitego mibaya. Lakini mama asante, maana ungeangalia tu kwa sababu sio dhehebu lako kuja hapa. Watu wengi wameangamia namna hii. Lakini kwa sababu wewe umeangalia tu ni mwili wa Kristo, ndio maana Kristo aliyekuita akakusaidia. Na hali hiyo haitarudi tena.